Siku ya leo tarehe 15 Septemba mwaka 2023 yamefanyika mafunzo maalum kwa timu za uchunguzi wa madhara ya dawa na madhara yatokanayo na matumizi ya chanjo, na lengo la mafunzo hayo ni kuhakikisha wajumbe wa timu hizo wanafundishwa na kuelewa namna ya kufanya uchunguzi wa madhara yatokanayo na matumizi ya dawa na chanjo kulingana na sheria ilivyotaka, ili kuwezesha serikali kuchukua hatua dhidi ya dawa na chanjo hizo zilizoleta shida. Mafunzo hayo yamefanyika katika ofisi ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA na yameongozwa na Yona Hebron, mkurugenzi wa dawa za binadamu na mifugo, na yametolewa kwa jumla ya timu 5 kutoka halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam na waganga wakuu wa halmashauri zote wa jiji hilo.
Mimi naitwa Dr. Yona Hebron Mwarwisi, ni mkurugenzi wa dawa za binadamu na mifugo katika Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, kwa kifupi ni maarufu kama TMDA. Sasa siku ya leo tumeandaa mafunzo maalum kwa ajili ya timu za uchunguzi wa madhara ya dawa na madhara yatokanayo na matumizi ya chanjo, ambazo hizo timu zinaundwa kutoka kila halmashauri za jiji hili la Dar es Salaam. Kwa tuna timu 5 ambazo zitapewa mafunzo ya namna ya kufanya uchunguzi wa madhara yatokanayo na matumizi ya dawa na chanjo. Na lakini pamoja na timu hizo tumepata pia bahati ya kuwa na waganga wakuu wa kutoka kila halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa tuna timu 5, lakini pia tuna waganga hao wakuu kutoka kila halmashauri za jiji la Dar es Salaam. Sasa lengo kubwa la mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba wajumbe wa timu hizi za uchunguzi wanafundishwa au wanajengewa uwezo wa namna ya kufanya uchunguzi wa madhara yatokanayo na matumizi ya dawa na chanjo. Sheria inatutaka kuhakikisha kwamba pale ambapo madhara yanatokea, basi uchunguzi uweze kufanyika ndani ya siku 7 ili kuiwezesha mamlaka na serikali kwa ujumla kuchukua hatua dhidi ya dawa hiyo ambayo imekuwa ikileta shida katika matumizi yake au chanjo ambayo imeleta shida. Kwa timu hizi ni muhimu sana kwamba ziweze kujengewa huo uwezo wa kufanya uchunguzi badala ya kusubiri kwamba watumishi wachache wa TMDA waweze kufanya kazi hiyo katika maeneo yao ambayo wao wanafanyia kazi. Kwa sambamba na kupewa kujengewa uwezo, lakini pia watapatiwa nyenzo mbalimbali za kufanyiwa kazi. Watapata nafasi pia ya kujifunza niseme mambo yote kwa ujumla yanayohusiana na ufuatiliaji wa usalama wa madhara yatokanayo na matumizi ya dawa na chanjo. Kwa hiyo itatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunaharakisha swala zima la uchunguzi. Lakini pili, mafunzo haya yatatusaidia pia katika kuhamasisha katika kutoa taarifa za madhara yatokanayo na dawa. Nchi yetu kutokana na idadi ya watu tulionao inahitaji itoe taarifa 11,903. Unaona eh? Kwa hiyo kama ni nani hii utaona kwamba ni idadi kubwa ya taarifa ambayo inatakiwa katika mwaka. Kwa maana yake ni kwamba kila halmashauri ikitimiza wajibu wake, basi nchi yetu itaweza kutoa taarifa za kutosha na hivyo kuwezesha serikali kuchukua hatua pale ambapo kunakuwa na shida. Kwa kifupi niseme kwamba ndio lengo kubwa la mafunzo haya, na ndio maana utaona kwamba tuna viongozi wetu, tuna mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekuja katika kuhakikisha kwamba watumishi walio chini yake wanahamasishwa vizuri na kufanya kazi yao vizuri hiyo ya kutoa taarifa, lakini pia kufanya uchunguzi wa madhara hayo.
Sana nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Ikaji Rashid, ni daktari wa binadamu na ni mjumbe wa timu ya usimamizi wa huduma za afya mkoa wa Dar es Salaam, na kwa leo namwakilisha mganga mkuu wa mkoa kwenye mafunzo haya ya kuhamasishana juu ya utoaji wa ripoti za madhara ya dawa pamoja na chanjo. Kama unavyotambua kwamba dawa za binadamu zina madhara, ni kitu cha kawaida. Kila kitu, hata chakula saa nyingine ukila unaweza ukala kingi ikawa na madhara pia. Likewise na dawa zenyewe pia na zenyewe zinaweza zikawa na madhara ya mbalimbali. Na kiutaratibu inatakiwa madhara haya yaripotiwe kwa mamlaka husika, na kwa Tanzania mamlaka husika ni TMDA, ambayo wakishachukua hizi taarifa Wanazichakata na kuona kwamba usalama wa dawa husika au chanjo husika upo kwa kiasi gani. Kama usalama si mzuri sana, kwa kushirikiana na mamlaka nyingine wanaweza wakaitoa dawa kwenye soko kulingana, kwa sababu inaonekana pengine haiko salama sana kwa matumizi ya binadamu. Na katika mafunzo haya timu zetu za halmashauri 5 za mkoa wa Dar es Salaam zitashiriki kiongozwa na DMO, lakini pia watu wa mafamasia, kutakuwepo na watu wa maabara, lakini kutakuwepo pia na madaktari na wauguzi ambao wanaunda timu ya watu 5 wanaochunguza madhara ya dawa ndani ya vituo vyetu vya kutolea huduma. Timu ikishafundishwa itapaswa kwenda kwenye vituo pia na wenyewe kupeleka maarifa haya kwenye vituo na kuweka malengo ya utendaji kwenye vituo na kufuatilia wale watumiaji wa dawa ambao wanapata madhara mbalimbali na kuyaripoti. Na tunasema kwa nini tunasema siku 7? Ni vizuri sana kwamba kwa kawaida mtu akishatumia dawa ni kwamba ili tuweze kuunganisha kwamba matumizi ya dawa ndio yameleta yale madhara, lazima kuwa angalau na kipindi ambacho ile dawa inaweza ikawa imefanya kazi na kuweza kuleta madhara. Si jambo la rahisi sana kwamba mtu aje kuripoti labda dawa ametumia wiki 3 alafu aseme hiki ninachokifikiria leo, ninachokihisi leo ni kwa sababu ya matumizi ya dawa ambazo nimetumia wiki 3. Ni muda mrefu sana, kunaweza kusiwa na linki sana hilo jambo. Kwa hiyo tumeweka wastani wa siku 7 na umewekwa kitaalamu kwa lengo kwamba kwa kadiri kwa wastani wa kawaida ndani ya siku hizo madhara kama ilikuwepo kwenye dawa yapo yatakuwa yameshajidhihirisha kwenye mwili wa yule ambaye anaitumia.